Nisikilize nikwambie, maiti ya dada yangu nitaiosha mimi mwenyewe. Hakuna mtu yeyote anapaswa kuiosha maiti ya dada yangu. Na kingine nisikilize, sihitaji msaada wa mtu yoyote kuanzia kwenye kuchimba kaburi mpaka kwenda kuzika. Nadhani umenielewa.
Hivi Ngoma, iko kitu ulichokiongea unakielewa kweli? Au hilo jambo ulilozungumza unaona iko sahihi? Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Maiti ya mwanamke basi waandaliwe na mwanamke, na maiti ya mwanaume waandaliwe na mwanaume. Kwa nini unataka kumwandaa dada yako? Alafu isitoshe uweze ukaiandaa maiti. Kwa nini uikafini maiti ya dada yako na kuitayarisha uende ukaistiri pasipokuwa na msaidizi, kitu ambacho kinawezekana hiko? Mimi naona hiyo sio imani ya kawaida. Wewe utakuwa na imani ya kishirikina.
Nadhani hujanielewa ninachomaanisha, lakini kuna wakati utanielewa nini namaanisha. Kwa sasa hivi unaweza usinielewe. Kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu ambayo hata watu wakiangalia wanaona ni magumu, lakini ndio yanakuwa maamuzi sahihi. Haijalishi hata kama Mungu hapendi. Dini ni dini na mimi ni mimi. Usiniletee dini yako, sijui umenielewa?
Huu msiba ni wa ghafla sana. Isitoshe ni msiba wa utata. Kwa nini maiti hawakuipeleka hospitali kwa lengo la kuichunguza, kutambua ni nyoka gani aliyemgonga, ikiwa sehemu alomgonga hakuna dalili yoyote ya nyoka? Hapa kuna namna.
Kuna mchana alafu kuna giza. Yaani ninachomaanisha kwamba kuna mwangaza alafu kuna giza. Kwa hiyo hivi vitu vinavyoendelea, hii naona ni upande wa gizani. Ukiwa na jicho la tatu unaweza ukaelewa, ila nakusihi tu binti, huo mdomo wako usije ukakuponza, maana kauli moja tu inaweza kukatisha uhai wako.
Mbona sijakuelewa nini unachomaanisha? Inaonekana unajua fika kinachoendelea juu ya huu msiba. Na kama unajua, kwa nini unatuficha?
Nisikilize binti, mimi sijui chochote ambacho kinachoendelea, ila kuna wakati ukiliangalia gazeti na ukiona kichwa cha habari, basi utajua ni kitu gani ambacho kilichoandikwa kwenye hilo gazeti. Kwa hiyo muda mwingine inabidi ujifunze kwa kutazama, alafu kwa makini sana.
She, kuna jambo naomba nikuelekeze na naomba ulifanyie kazi haraka sana iwezekanavyo. Kwa sababu naamini mpaka unakuwa shehe, kuna watu wanakuamini na wanakufuata nyuma yako. Kwa hiyo naamini utanisaidia katika hili.
Ni jambo gani hilo? Na imani itakuwa ni la heri na sio la shari.
Vizuri sana. Sasa nilikuwa naomba chukua watu wako wote, kusanya watu wako wote, alafu muondoke. Kwangu hakuna msiba tena, na kama kuna msiba basi nitazika mimi mwenyewe. Si unanielewa shehe?
Hivi Ngoma, unaelewa kweli unachokiongea? Una akili timamu wewe? Hivi unafikiria kweli? Hebu fikiria. Wanakijiji wote wanajua kwamba hapa kuna msiba. Leo hii unakuja na kusema hakuna msiba. Hivi unadhani nani atakayekuelewa? Iko kitu akiingia akilini kidogo. Hebu fikiria vizuri.
Hivi ni kitu gani ambacho sieleweki shehe? Nimeshasema kwangu hakuna msiba, na kama kuna msiba nitazika mimi mwenyewe. Alafu nisikize kwa makini. Kama utaendelea kulazimisha, Wewe pamoja na watu wako, makaburi yenu yatakuwa hapa hapa. Hakuna mtu atakayeondoka hapa, wote mtazikwa hapa hapa. Sio, umenielewa?
Msiba, msiba, msiba. Yanamwagika machozi, wengine wanafurahi, imejaa na simanzi, na wengine hawajali. Kifo ni fumbo, zito ni ngumu.
Ustazi, ulikuwa umetuambia tujiandae kwa ajili ya kwenda kuchimba kaburi, lakini imekuwaje mpaka Ngoma amechukua chepe na alipoelekea sio maeneo ya makaburi? Ina maana aziki maeneo ya makaburi ya kijiji?
Kijana, huu sasa ushakuwa sio msiba, ila bali ni uwanja wa vita. Huyo Ngoma amenifuata na amenielekeza kwamba watu wote watawanyike. Yeye ataukafini mwili wa dada yake na ataenda kuustiri. Na amesema kwamba hakuna msiba, na hata kama ikutokea msiba basi atazika peke yake.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hivyo ni vitisho tu. Haiwezekani mwili wa dadake uoshe yeye, ingali wanawake wenzake wapo ambao wanatakiwa waoshe ule mwili. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani ustazi, na wewe umeruhusu hilo jambo.
Hapana, mimi sijakubaliana na hilo swala. Eti kama ningekubaliana nalo hilo swala, mimi sasa hivi nisingekuwepo hapa. Lakini hapo unaniona mimi nipo na nafikiria hili swala tunalimaliza vipi? Sio kwamba mimi nimekubaliana na hicho kitu, kwa kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hilo jukumu niachie mimi. Wewe waambie waendelee kuosha mwili ule, mimi naenda kuchimba kaburi.
Kwa kuwa umeamua hivyo na kulibeba hilo swala wewe, basi sio mbaya, naona ni jambo zuri. Kuhusu majukumu ya huko nyumbani niachie mimi, mimi nitajua nayamaliza vipi. Na alafu isitoshe, mimi naona mtu mmoja aweze akatusumbua kichwa sisi wote. Yaani kijiji kizima tuhangaike na mtu mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Wewe nenda kashughulikie hilo swala. Aisha, nachokuomba chukua wenzio mwende mkaanze kuosha ule mwili. Maana mpaka hivi sasa huyo kakako simuelewi utaratibu gani ambao anaufanya. Na hata hivyo Nimeambiwa kwamba amebeba chepe, lakini alipoelekea sio makaburini na sijajua na lengo gani. Na amesema kwamba watu wote watawanyike, kama kuzika atazika yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo, mwende mkaanze kuandaa ule mwili.
Lakini ustazi, kaka amesema mwili wa dada atauandae mwenyewe na amenikataza kabisa kuingia kwenye chumba cha maiti. Hapa nilipo naogopa.
Nisikilize Aisha. Yeye ameukataza usiingie katika chumba cha maiti, lakini mimi ni kiongozi na natoa amri. Chukua wenzio mwende mkaoshe ile maiti. Haiwezekani yeye akataka kuikafini maiti ya dada yake. Kwa nini yeye aiandae maiti ya dada yake? Alafu kingine kwamba unaogopa kwamba akakukataza usiingie katika kile chumba, hilo lisikutie hofu. Wewe mwambie mimi ndo nimekuruhusu. Hivyo vitu vyote mimi nitavibeba. Na isitoshe, mnapoenda kuosha hiyo maiti, mimi natoka naenda kuchukua sanda msikitini ili tuweze kuistiri ile maiti. Au mnataka maiti iharibikie ndani?
Kama nilivyokuambia, yani mimi hapa naogopa, hata sijui naanzaje kwa kweli. Lakini sawa, ngoja nifanye kama ulivyonielekeza.
Kwa hiyo ndo unajifanya kielele wa misiba ya watu, si ndio? Alafu unapata wapi ujasiri? Alafu wewe ni nani mpaka ufanye hivyo?
Ngoma, hivi una nia gani juu ya maiti ya dada yako? Ingali mtu ashakufa, anatakiwa kuzikwa. Hivi ni imani gani zako za kishirikina? Na sasa tumekuchoka na tunajua tabia zako. Ulikuwa una mahusiano na marehemu dada yako.
Hivi wewe una uhakika gani kama dadangu amekufa? Alafu wewe nani alikwambia kwamba mimi nilikuwa natembea na dadangu kinyume na maumbile? Una uhakika gani? Una kithibitisho gani? Unaweza ukanipa hicho kithibitisho? Sasa nisikilize nikwambie. Dadangu mimi hajafa. Ila huo msiba unaoona pale, huo msiba ni wa kwako wewe. Nitakuzika mzima mzima kama ulivyo na hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Si unanielewa? Wewe unajifanya mjanja. Sasa ninakuonesha leo kwamba ujanja wako una kikomo. Unanielewa? Kumbe maiti tu anaiogopa. Je, kaburi anaweza kulichimba?
Shoga yangu, mimi nimekuita hapa twende ukanisaidia ile kazi mule ndani.
Nikusaidie kitu gani tena?
Twende tukaoshe, nimeruhusiwa na ustazi nikaioshe.
Kwanza subiri ya kwanza. Hapa tuongee mawili mawili. Nasikia kuna umbea. Sio ushanifahamu eh? Nasikia kakaako na yule marehemu walikuwa wanashiriki.
Bibi wewe ushaanza. Sicho ambacho nimekuitia hapa udugu wangu. Twende ukanisaidie ile kazi mule ndani.
Shoga yangu wewe wakunikata hivyo kweli? Leo wakunikataa mimi wewe? Wewe umeniita mimi niko tafuta nafasi nzuri ndio hii nimeipata nikuulize. Nipe hata kidogo.
Hebu twende basi.
Basi sikiliza sasa. Hapa cha kufanya. Wewe nenda kachukue ndoo, weka na maji. Alafu mimi ndo utanikuta ndani. Huyu naye mimi naambia nipe umbea, nipe umbea mpaka hapa tena.
Aisha. Aisha. Kwa hiyo umeamua kunikaidi, si ndio? Kwa hiyo umeamua kuwafuata watu ambao huna hata uko nao wala damu nao, si ndio? Sina kuuliza.
Hapana kaka, nisamee.
Sasa nisikize kwa makini. Kwa kuwa umepinga amri yangu, utamfuata yule unaenda kumkafini. Sasa sijui wewe nani atakaye kukafini. Na siku zote mtu akienda kinyume na amri yangu mimi, basi wasimwache. Sasa basi, nakuruhusu nenda kamkafini yule unaenda kumkafini. Lakini ukimaliza kumkafini, jikafini na wewe mwenyewe. Si unanielewa?
Msiba, msiba, msiba. Yanamwagika machozi, wengine wanafurahi, imejaa na simanzi, na wengine hawajali. Kifo ni fumbo, zito ni ngumu kulifumbua.
Nadhani umeona kilichotokea. Na nadhani sasa hivi unaamini kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kunibishia kifua mimi. Hakuna paka yeyote anaweza kushindana na mimi. Sasa nisikilize kwa makini. Alichokuwa anakifanya dada yako na alichokuwa ananipa dada yako, basi utakifanya wewe. Si unanielewa?
Lakini kaka, yote hayo aliyofanya ameniagiza ustazi, ilikuwa sio amri yangu.
Nyamaza. Hata yule alikuwa ndugu yangu na wewe pia ndugu yangu. Kwa hakuna kitakachobadilika. Utafanya kile ambacho ulichokuwa unakifanya. Si unanielewa? Na ukiendelea kubisha nitatumia nguvu. Aongoza ndani. Toka!
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma.
Ngoma, hakikisha hili jambo unalifanya kwa wakati, na jambo hili ni muhimu sana kwangu mimi na kwako wewe. Jitahidi sana kadri ya uwezo wako, maana maiti ya dada yako ndo njia itakotufanya mimi na wewe turudi duniani. Na mimi nina shauku sana ya kuweza kurudi duniani na kutawala kama ulivyokuwa unatawala mwanzo. Na hakikisha ukachimbe kaburi pale tulipokuelekeza, usiende vinginevyo, maana hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Fanya iwezekanavyo Ngoma, ufanye jambo hili, tunakuamini sana na si vinginevyo. Ngoma, jitahidi sana Ngoma.
Nimekuelewa. Na usiku wa leo lile tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu litatimia. Kiza kitakapoingia, nitachukua mwili wa dada yangu na nitakwenda kuuzika. Na baada ya hapo mlango wa kumruhusu Lucifer utakuwa uko wazi.
Vizuri Ngoma, na nakukumbusha hili, hakikisha unafanya naye tendo la ndoa tena kinyume na maumbile, na kuikatakata maiti yake na kuileta makaburini. Mimi saa 6 kamili nitakuwepo makaburini nikiwa nakusubiri. Nakuamini sana.
That good.
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Siri, siri, ngoma. Maisha.
Nilikuonya toka mwanzo, lakini hukutaka kunisikia. Nadhani ulikuwa unataka kujua kuwa mimi ni nani na ninafanya hayo yote kwa sababu gani. Muda wako wa kufa bado, ila unataka kuniforce nikuue kabla muda wako, si ndio? Nadhani unakumbuka miaka 5 iliyopita nini kilitokea katika hiki kijiji.
Ngoma, stori ya miaka 5 ni stori ambayo ishafutika, hata kwenye vitabu haipo. Hilo ni jambo ambalo lilishapita. Kwa nini unaamua kurudisha tena? Na kwa nini umezuia maiti ya dada yako isioshwe na wanawake unataka kuiosha mwenyewe? Kuna nini ambacho kimejificha hapa katikati? Na nachojiuliza, kwa nini umeamua kumwabudu shetani baada ya kumwabudu Mungu? Ingawa dini unaifahamu vizuri Ngoma, umesoma.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Huu ndo wakati na muda mwafaka wa sisi kurejea duniani na kuitawala tena. Kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida.
Na ili nirudi kuwa binadamu wa kawaida, inabidi Lucifer atawale dunia. Na ili lote litawezekana kupitia maiti ya mdogo wangu na kaburi la mdogo wangu. Nadhani umenielewa. Alafu nisikilize. Sitaki ufuatilie vitu vyangu. Sitaki unichokonoe chokonoe. Vinginevyo nitakuzika mzima mzima. Nadhani umenielewa.
Maisha yana siri.
Ni bora umerudi, maana hali imekuwa mbaya. Lakini Waswahili wanasema raha ya ngoma uingie kati ucheze. Natumaini umekuja kuicheza ngoma ambayo uliacha mwanzo.
Mu, unataka kuniambia umeshindwa kukiongoza kijiji?
Hamna, sio kama nilishindwa kukiongoza hiki kijiji, ila watu wa kijiji wamebadilika nafsi, nafsi pamoja na roho. Sasa hivi watu wanamwabudu shetani kuliko kumwabudu Mungu. Yaani mtu anachukua uamuzi bila sheria, bila ya chochote. Akiamua kukuua anakuua, akiamua kufanya hivi anakufanya hivi. Sasa mimi naona jamani, ya Rabbi ninusuru nafsi yangu.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Bado sijakuelewa na maana gani. Unajua siku zote maneno yako ni maneno ya busara, ila maneno yako huwa yanafumba ubongo wangu. Japokuwa maneno yako kuna muda yananifanya nifahamu kitu fulani kutokana na maneno yako. Hem, nifafanulie nipate kukuelewa unamaanisha kitu gani.
Acha nidhamu ya uoga. Nilikuamini kaa ukijua, alafu unaniletea nidhamu ya uoga. Sasa nisikilize nikwambie, kwa kuwa nimerudi mwenyewe, acha nimalizane na huyo ambao unamuogopa wewe.
Yaani bado hujaiteka akili yangu nikakuelewa vizuri kwamba niondoe wasiwasi. Siku zote Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Labda nikwambie jambo moja usilifahamu. Kwamba dada yake amefariki, watu tukakusanyika msibani kama kawaida ya wanakijiji. Lakini cha kushangaza, Ngoma amekataa msaada wa kwetu na kudai kwamba maiti dada yake ataiosha yeye mwenyewe, kila kitu ataifanyia yeye mwenyewe. Nachojiuliza ni kitu kimoja, kwa nini Ngoma hataki kuiosha maiti ya dada yake? Kuna siri gani iliyojificha hapa? Hizi imani za kishirikina.
Kwa kuwa mwenyewe nimerudi, nitadili na huyo ambao unamuogopa. Mimi naondoka.
Waswahili wanasema Ni bora kuacha jambo lipite kuliko kulivalia njuga. Sometimes matatizo huwa unayabeba mwenyewe.
Wewe sasa ndo unaingilia maamuzi yangu mimi. Wewe unamuogopa Ngoma? Mimi nitamalizana naye.
Wenyewe wanakwambia raha ya ngoma uingie kati ucheze. Najua hamfahamu Ngoma vizuri, ila ngoja tuone. Hii ngoma hainihusu.
Maisha yana siri ambayo
Naona umeshtuka sana baada ya kuiona sura yangu. Unaonekana mwanadamu, kumbe ni shetani. Ila usijivishe ngozi ya kondoo wakati wewe ni chui. Nisikilize nikwambie, sina maneno mengi. Nilichojia katika huu mji ni kitu hiki kimoja tu. Nahitaji maiti uliye izuilia kule.
Nisikilize nikwambie, Mungu wako amekujalia vitu vingi sana. Amekupa uwezo tofauti na wanadamu wengine. Una uwezo kufahamu mambo mengi sana, lakini kakunyima kitu kimoja tu. Amekunyima kuijua kesho yako.
Unamaanisha nini? Alafu unapenda sana kuongea sana. Kitu ambacho ulichokianzisha ukitambue na mwisho wake. Sikiliza, mimi nimejia kitu kimoja tu, nimesimama pale pale. Nahitaji maiti uliyeizuilia.
Nisikilize nikwambie kitu. Kama una shida na ile maiti, huwezi ukaipata maiti. Alafu kitu kingine, kuwa makini. Unaweza ukaitaka maiti ukageuka kuwa maiti. Nadhani umenielewa.
Unanichekesha sana. Unanichekesha sana. Wewe ni kiburi. Nimekuja kiburi mwenzio. Hautaweza kunifanya chochote na maiti nitaipata.
Hutaipata maiti. Na kama unaweza kufanya kitu chochote, basi kifanye.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Anijui vizuri mimi. Kama amekuja duniani kivingine, ngoja tuone.
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma, ngoma, ngoma. Siri, siri, ngoma. Kuna maisha ndani ya kifo, pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo ambalo ni ngumu.
Nilijua utanifuatilia na ndio maana nikakusubiri hapa. Karibu.
Ni kweli Michael, kwenye pita pita zangu nikakufananisha, lakini kumbe sikukufananisha, kumbe ni wewe Michael. Ila anachojiuliza zaidi, Michael, ulipotea katika kijiji miaka 5 iliyopita. Tena ulipotea kwenye mazingira ambayo ya tofauti, yani yasitofahamu kabisa. Lakini leo nimekuona. Ila anachojiuliza, haujabadilika, upo vile vile ulivyopotea miaka 5 ndivyo ulivyorudi leo. Na umerudi kwenye kipindi ambacho ni kipindi kigumu, ambacho kipindi hatukutarajia kabisa ujio wako. Maana kipindi hiki ni kipindi ambacho Ngoma anaitikisa kijiji. Alafu wewe na Ngoma ni watu wa karibu sana. Ila anachojiuliza zaidi, kinachonifanya kifumbe ubongo wangu, nguo ulizopotea nazo miaka 5 ndio nguo ulizorudi nazo leo. Ili swala limekaaje?
Dunia ni sayari kubwa sana na dunia imebeba mengi. Ni kweli. Ni kweli miaka 5 hatujaonana mimi na wewe. Ila duniani kuna mambo makuu mawili. Kuna Mungu na pia kuna shetani. Wengine hupenda kumuita Lucifer. Ukimwabudu Mungu utakufa, utazeeka, utapitia nyakati ngumu tofauti tofauti. Lakini ukimwabudu Lucifer, ndo kama unavyoniona, sijazeeka, niko proper kama ulivyoniona miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako na chaguzi ni za kwako.
Michael, unazidi kuchanganya ubongo wangu. Yaani ubongo wangu na mambo mengi. Huko nilipotoka Ngoma kashanichanganya. Alafu nafika hapa na wewe pia unanichanganya. Unavyoniambia Mungu na shetani, hilo swala tunalifahamu na tunalijua, maana tumesoma kwenye vitabu. Sasa nataka kujua au nataka kuelewa, ina maana wewe unamtumikia shetani?
True. Ni kweli. Na ndio maana unaniona nipo hivi. Sijazeeka. Mavazi yangu hayajachakaa toka miaka 5 ulivyoniona. Na kingine, ulikuwa unioni wewe, ila mimi nilikuwa nakuona, na tunapishana sehemu tofauti tofauti.
Yaani ni kitu kimoja kwanza, tusizunguke sana kwenye mambo ya imani. Na ninachotaka kujua ni kitu kimoja. Wewe na Ngoma maneno yenu mnaongea yanashabihiana. Nikimaanisha maneno yenu yanaendana. Kauli zako na za Ngoma ni moja. Kuna nini kati ya wewe na Ngoma?
Hii ni siri na tumekuja kuikamilisha. Wakati mwingine tutaongea zaidi.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma, Michael, Mungu, Shetani. Kuna siri gani imejificha hapa kati ya watu wawili? Lazima nifahamu.
Ndani ya kifo pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo Ambalo ni ngumu kulitambua, pia kulifumbua. Kuna maisha ndani ya kifo, pia kuna maumivu ndani ya kifo, ila ni fumbo ambalo ni ngumu kulitambua, pia kulifumbua.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Kuna mwanadamu anataka kuingilia kazi yetu, na tusipokuwa makini anaweza kaharibu kabisa mpango wetu na tukashindwa kufanya kile tulichokubaliana.
Ni nani huyo? Na ni mtu gani ambaye anaweza akaingilia jambo letu lisifanikiwe? Uwezo huo anautoa wapi? Na nguvu hiyo anaitoa wapi?
Huyu mtu anaonekana kama vile yuko serious, kwa sababu ongea yake na namna yake alivyo ni kama vile sio mtu wa kawaida.
Ngoma, uwezo uliokuwepo nao wewe sio kumwogopa mwanadamu yoyote. Uwezo uliokuwepo nao wewe na kuweza kumwamuru mwanadamu yoyote na kufanya wewe unachotaka. Kwa hiyo Ngoma, usiniletee maneno haya kusema anaweza akaingilia jambo letu lisifanikiwe. Never, never, never. Lazima tulifanikishe hili.
Hivi unataka nizungumze lugha gani? Labda ndio utanielewa. Nilikukataza usiende katika ule msiba, lakini nashangaa umetoa hizi ngwala zako na kuelekea msibani. Haya, kimekuta nini huko?
Kaka, msiba ni jambo la kushiriki. Ipo siku na sisi
Nyamaza wewe! Na hata siku moja usije kuniongelea upumbavu wako. Ule msiba haukuhusu kikeni wala kiumeni. Alikufa unafahamu? Una udugu naye? Umechangia damu ule? Niondolee upumbavu wako. Maana siku ukipata tatizo ni jukumu langu mimi, sio la kwako wewe. Sasa muda mwingine ninapokuambia jambo nifikiri na kutendea kazi. Toka!
Okay, nimekuelewa. Nitatumia uwezo tuliopewa na mfalme wetu. Na yule mpuuzi hawezi chochote. Sisi ndo watu wabadi.
Safi sana Ngoma. Ningependa maneno haya niyasikie toka mwanzo ulipokuwa umeniita, kwa sababu huko nilikotoka tuna bonge la sherehe kwa sababu ya kurudi kwenye ulimwengu wa dunia. Hatutegemei kufeli, Sababu tuna nguvu na tunahitaji tena kurudi kwenye ufalme wa dunia. Na ndio maana tukakuamini wewe kufanya kazi yetu.
Okay. Mimi nimekuelewa. Nitafanya juu chini kumdhibiti, kwa sababu anapoelekea anataka kugusa umeme, alafu hajui kama utamuunguza.
Good. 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 Ngoma. Na ni vizuri zaidi kwa sababu utarudi kwenye ufalme wako. Utarudi kwenye kiti chako. Pambania hilo.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma. Huyo ngoma, huyo ngoma. Hiyo suri, hiyo siri.
Najua kuwa moyo wako umeshtuka baada ya kuiona sura yangu kwa mara nyingine tena, na hofu iliyotanda katika nafsi yako ni kuniona mimi nikiwa hai na nina afya tele. Hii ni siri ya uwezo tofauti ya kumuona mtu au kitu ulichokizika ndani ya miaka 5 ukiona akiwa hai tena.
Hivi hili swala linawezekanaje? Nakumbuka nishakuzika miaka 5 iliyopita. Tena nimekuzika kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Leo hii nakuona uko hai na una afya tele. Hiki kitu kinawezekanaje? Hii ni ndoto ama ni mawazo yangu?
Ha, unataka kujua kwa mimi nipo hai na nimewezaje kuishi ndani ya miaka 5 iliyopita? Hii ni siri yangu kati ya mimi na Mungu wangu.
Unasema hii ni siri kati yako wewe na Mungu wako. Mungu wako ni nani? Na kwa nini iwe siri kati yenu nyie wawili? Hali ya kuwa watu wengi sana ambao tumewazika na hawakurudi na wala hawakupewa hiyo siri ambayo unasema wewe kwamba una siri na Mungu wako. Kwa nini iwe wewe? Na kwa nini siri upewe wewe?
Unataka kumjua Mungu wangu? Nifuate.
Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Ila wahenga wanasema maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Ngoja nione hili swala nitapambana nalo mpaka mwisho wake. Tajua tu hakuna marefu asokuwa na ncha.
Naona nataka kucheza na akili yangu, si ndio? Naona nitafuta tafuta tu yani, unanitafuta tu yani, kila engo unanitafuta, si ndio? Siku zote mtu akicheza na akili yangu ni sawa sana kujichimbia kaburi lake yeye mwenyewe angali akiwa yuko hai.
Nisikize nikwambie. Tena nisikilize kwa makini sana. Ngoma ivumayo mwisho wake upasuka.
Na hakuna jambo lolote lilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Wewe siri yako naifahamu na dhumuni lako nalijua kuhusiana na ile maiti iliyokuwa ndani mwako. Usichokijua hapa, naenda kuandaa mazingira ya kuichukua ile maiti na kwenda kuistiri.
Naona unapoka sana, unaongeongea sana maneno na kutoka tu, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie. Leo ndo tutaona kati ya Mungu wako na Mungu wangu nani atakuwa mshindi. Wewe unijui. Uliza mtaa mzima unanijua mimi nani. Nitakuzika mzima mzima. Ngoja tuone jeuri yako itaishia wapi. Vita ni vita, Mura.
Unafikiri mimi natishika kihivyo? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Najua hiyo ni sanda hiyo. Haya, unaenda.
Mke wangu, kama unajua hii ni sanda, hujui matumizi ya sanda ni nini?
Jamani, wewe si uliambiwa wenyewe hataki msiba uzikwe?
Sawa, yeye amesema kwamba msiba usizikwe. Lakini dini inasemaje? Dini inasema kwamba kuna vitu vitatu havitakiwi kucheleweshwa. Kitu cha kwanza, mtu atakapohitaji kusilimu, basi inabidi asilimishwe kwa haraka. Kitu cha pili, mtu atakapohitaji kuoa, basi inabidi afunge ndoa kwa haraka. Na cha tatu, mtu atakapokufa inabidi astiriwe. Hivi mke wangu, kwa akili yako wewe unavyodhani kwamba tusipoistiri ile maiti hapa mtaani mnaweza mkakaa? Unajua binadamu jinsi anavonuka wewe.
Yaani wewe una kihelehele wewe. Mwenyewe sikakwambia kwamba msiba wake hataki uzikwe. Kwa nini unang'ang'ania?
Mke wangu, mbona hutaki kunielewa? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunipinga tu. Hivi hali itaenda mpaka lini? Nisikilize mke wangu. Wewe hautaki kushirikiana na mimi. Kwa hiyo basi ili swala niachie mimi mwenyewe. Ili swala nishaamua kulivalia njuga. Na nitahakikisha mpaka ile maiti tunaenda kuistiri.
Sasa nisikilize, litalo kukuta usipambane na mipambana na hali yako.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, Ngoma ananitaka. Na yule jamaa ni king'ang'anizi haswa, na kwa taarifa anazozisikia huko mtaani kwamba anataka kuosha maiti ya dadake yeye mwenyewe. Tangu lini maiti ya mwanamke ikaoshwa na mwanaume? Hiyo si imani ya kishirikina hiyo?
Shoga yangu, bado mkubali. Ukimkataa anaweza akakuua.
Hapana, mimi bora nife kuliko kumkubali mwanaume kama yule.
Umekosa kazi za kufanya, si ndio? Umekosa kazi za kufanya? Sasa nisikilizeni nyinyi watu wawili. Nimechimba makaburi mengi sana ya kila aina, ila makaburi ya saizi yenu bado sijayachimba. Hasa wewe, nitakuandalia kakaburi kako kazuri kadogo kadogo, alafu nitakuzika mzima mzima. Na wewe.
Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma. Ngoma, ngoma, ngoma.
Kaka, mbona kama vile haupo sawa kipindi unatoka hapa nyumbani hukuwa hivyo?
Kuhusu kutokuwa sawa, ni kweli siko sawa, lakini naona unatoka. Unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naelekea msibani.
Naona ni bora ungepumzika. Haina haja wewe kwenda msibani kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Ndugu wangu, nilishakwambia huo udadisi wako utakuja kukuponza. Mimi ndo kaka yako nakwambia hivyo. Ngoja nimalizane na hili swala. Nikishamalizana nalo swala hili, nitakuelekeza kila kitu ambacho kinachoendelea.
Kaka, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Kwanza kazi za ndani umemaliza?
Kazi za ndani nimemaliza. Na hapa ndo nilikuwa natoka kuelekea msibani.
Kama umemaliza kazi za ndani, basi nenda ndani kalale. Vitu vinavyoendelea havikuhusu. Na ukiendelea kuwa mdadisi, kitu kitakachokuja kukukuta mimi usinihusishe na wala sintahusika kwa chochote. Tena nakusihi, huo upekupeku wako huo itakuja kukukuta jambo.
Ngoma, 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 ngoma. Ngoma. Oh. Huyo ngoma, huyo ngoma. Hiyo suri, hiyo.
She, kuona jifanya jeuri sana, si ndio? Mimi nawe tuliongea nini? Na umeshika nini hapa?
Hii ni sanda. Na kazi ya sanda anastiliwa maiti. Na maiti yenyewe ni mdogo wako, lazima tumzike.
Ah. Kwa wenyewe na kijiji mnataka kupambana na mimi, si ndio? Ah! Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Kicheko changu huwa kinalipiwa. Hiyo sanda uloishika hapo itakuzika wewe mwenyewe. Nitakuzika mzima mzima, si unanielewa?
Ngoma, naona sasa umeamua kunichekesha. Nisikilize vizuri. Wewe mtu mmoja huwezi ukatushinda sisi wote. Na hili swala mimi nimeamua kulivalia njuga, na huna uwezo wa kunifanya chochote. Na kama uwezo unao, basi fanya nione.
She, nimekutana na watu aina hii wengi sana, lakini wote waliishia kudunda. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unifahamu mimi vizuri. Sasa time hii nitakuonesha kuwa mimi ni nani na mimi nilikuja duniani kufanya nini.
Ngoma, acha vitisho. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyodhani wewe. Na iko kicheko kulipia, basi utakilipia wewe mwenyewe.
Okay, wewe si jeuri kama mbwai mbwai.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Watu wengine wanadhani kama sisi watoto wadogo. Sasa subiri, safari hii nitamuonyesha mimi ni nani. Na mdogo wake lazima tumzike.
Ngoma, ngoma,
Unaponiona nimefanikiwa kuipata hii sanda. Pia na imani hizi sanda zinaweza zikatosha ule mwili kustiri. Vipi kwa upande wako, umefanikiwa kweli?
Aha. Hata mimi pia vile vile alhamdulillah. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna watu nimewaacha malaloni wanalichimba lile kaburi. Kikubwa hapa cha kukifanya, turudi tu nyumbani kwa ajili ya kwenda kuandaa ule mwili tukaustiri.
Shehe wangu, na hapa jinsi unavyoniona nimetoka kukutana na Ngoma.
Basi nishajua kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Kikubwa tufike kwanza nyumbani tukauandae mwili.
Shehe wangu, mimi ninachokiona hatuwezi tukaistiri ile maiti bila kumdhibiti Ngoma. Kwa hiyo nachokiomba hapo, mimi na wewe tushirikiane kuweza kumdhibiti Ngoma ili kusudi tuweze kuistiri ile maiti. Au kwa upande wako unaonaje shehe wangu?
Ni kweli ili sikuliona kabla. Umeongea pointi nzuri sana. Itabidi tukamdhibiti yule bwana, alafu mambo mengine yaendelee. Lakini sasa hii shughuli ya kwenda kumdhibiti yule tutaifanyia wapi?
Swali zuri sana shehe wangu. Na mimi binafsi yangu nilikuwa napendekeza kwamba twende tukamdhibitie pale pale nyumbani kwake, kwa maana yeye ameamua kuonyesha ujeuri, ila nachokiona inabidi tumuonyeshe kwamba kuna majeuri zaidi yake.
Basi sawa, naona hilo limekaa vizuri.
Ngoma, ngoma, ngoma.
Unashtuka nini? Kakako sana anajifanya jeuri, alafu anajifanya jeuri ajui kwamba dunia tumeiweka hapa. Sasa wewe ndio utakuwa chambo.
Kwani kuna nini Ngoma?
Kimya! Unaniuliza mimi kuna nini? Sasa ngoja uone kuna nini wewe. Wow, wow. Pumbavu.
Ngoma, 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 ngoma. Siri, siri, ngoma.
Na kuagiza hiyo chupa naomba ukaizike.
Sawa, unahitaji nikaizike. Je, nikaizike wapi? Makaburini ama njia panda?
Safi sana kuniuliza. Nenda kaizike katika njia panda ambazo ziko njia hizo tatu. Na hakikisha asije akakuona mtu wa aina yeyote. Fanya haraka.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nikaizike muda gani?
Ni sasa hivi. Ili utakavyotoka kule tuje sasa kustiri ule mwili.
Basi sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi nitaenda kuifanya sasa hivi.